Wakati tuliitwa huko Bomas, tulikuwa tumekubali ya kwamba BBI ni kitu mzuri. Na ile karatasi ilitoka Bomas, hatukuona ubaya wake. Ilikuwa sawa. Mambo yote, hata hiyo kiti moja ya Prime Minister iliwekwa hapo, hatukuona kitu mbaya. Lakini kidogo kidogo, kuliko tuone ile jopo ambao rais aliteua, tunaanza kuona huko walianza wapi? Kisii. Kisii hizi tukiangalia ati ni tsunami, siasa. Wakaenda Kakamega, story ni hiyo hiyo. Mimi nikasema, nikaambia wenzangu, jamani, wacha tuingie huko kwao tusikie kama ni ile pia BBI. Tukaingia Mombasa. Mombasa tukaona ni ile story tu ya siasa, ya reggae, ya vitu vingine. Na niĩ ndiũĩ, niĩ ndarĩ mũtũmĩki njũĩ mira Mũgĩkũyũ, niĩ ũhoro wa reggae ndiũĩ. Sasa reggae kidogo kidogo tukaingia Kitui. Kitui niĩ ma ndakorire njikarĩte thĩ tĩri-inĩ. Ndaharũrũkire na speed gũkĩra bendera. Ngĩkora njikarĩte othe kũu ũguo. Sasa nikasema wanamwajikarithia thĩ kũu rĩ, si mtakuja kwetu? Sasa Meru jana, acha sasa ndio kwetu. Jamani, ile aibu tuliona line up imepangwa, hata hao ndio serikali ya kesho. Na wale anawaita ni yule mtu tulishinda. Me, I want to declare here in Kinamba, Raila Odinga, you are not going to decide who are the leaders of our region. Eh? Atutwale radu laini hau uguo, sijui Peter Kenneth, sijui nani. Na wale wote napigisha laini ni wale watu wote wamekataliwa na raia. Kaithu tuli yake tuna mtu muru. So hakuna, by the way, wacha nikwambie. Mimi nilishangaa Raila anadanganywa na hao viongozi mchana. Viongozi ambao walianguka. Sijui Atwoli, sijui Murathe, sijui nani. Hawa wote hata makula ya bibi zao hawawezi wakagarantii mtu. Na hata sasa ndio watamfanya Raila president. Hiyo uwanja ilikuwa na watu kama 30,000. 29,500 watapigia kura William Ruto. I can promise you. Wale walikuwa hapo. Tutakaa chini sisi viongozi. Mimi nimeenda hiyo BBI zote, hakuna hata moja nimeongea. Sababu hawataki ukweli nasema, lakini nitausemea hapa na niusemee juu ya mti. Ya kwamba sisi ndio Mungu amebariki na ile kazi ya kuongoza watu wakati huu. Even if you ignore sisi, utuweke nje, hautabadilisha roho za hawa watu. Na wasipobadilika, by the time tuende hiyo mikutano ingine huko Nakuru, ile mliona Meru ni rehearsal. Mambo bado, hiyo ilikuwa kionjo. Sababu wananchi sio wapumbavu. Lakini tutakaa chini, tutamtafuta rais wetu, tumwambie hawa mikora ni pesa tu yako wanakula. Sio mambo ya raia wako na haja nayo. Sisi ndio viongozi. BBI ile ulituletea ni ya roho safi. Na nimwambie hakuna siku mganga kama Raila anaweza kukusaidia kukupeleka hii Kenya pahali unaipeleka. He is still the same guy. Juzi mlisikia huko Narok ati watu wetu ambao wako Narok watoke huko. Sasa hapa Laikipia vile speaker amesema, vile bwana senator amesema, mkianza kusema kila mtu arudi kwao, si hata nyinyi nyote mlikuja hapa jameni. Tuambiane ukweli. Nyote mliageni kati woi. Sasa ni nani ataambia mwingine aende? Na Raila hawezi kusema kwamba huyu mbunge wake anaitwa Ledama amefanya makosa. He cannot condemn him because he is still the same old guy. Ni mtu yule tu shetani ya kawaida ya zamani ambayo tumezoea. Na niambie wazee wetu, wale ambao walimvalisha Raila nguo ya Kikuyu huko, hata nyinyi mnaweza kulaaniwa. Kwa sababu mnajua katika mila yetu ya Kikuyu kuna zile stages na kuna masherehe zingine lazima utimize ndio wekwe hizo nguo. Na kweli andũ matatũmagwo ũthoni na ndikuga nĩa na mũndũ ũcio ndangĩtũmwo ũthoni na nĩ mũĩ gĩtũmi ona inyuĩ. Na gũthiĩ kũmba mũndũ ta ũcio gĩthiĩ nĩ ũru mũno. Nĩ ũru mũno kũringana na mĩtugo itũ, mũndũ ũtekĩte atĩ nĩ ũndũ wa aya ndaiga mũndũ ũtaracĩtie ndikuga ũguo. Kwa sababu utamaduni, hata hiyo BBI ina recognize utamaduni, na kama kuna vitu zingine haujafanya Russia, hauruhusiwi kufanya mambo mengine. Kwa hivyo hao wazee tafadhali waende wachinje mbuzi, waende waseme sorry kwa sababu ya kuvalisha Githii ado matagethie uthoni. Niguo.